Has_billion siku ya leo, Sarah wa Harmonize aliyekuwa mke halali kabisa wa Konde Boy, na mzungumzia Harmonize, amelazimika kwenda kwenye moja kati ya vyombo vya kisheria nchini Tanzania ama mihimili ya kisheria nchini Tanzania, ambapo amefika pale na kuweza kudai baadhi ya mambo ambayo alikuwa anatamani yaweze kufanywa kwa kufuata utaratibu kama ambavyo alikuwa yeye amepanga. Of course, kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, aliweza kushare na sisi picha ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo alikuwa ametoka eneo lile, na mara baada ya kuweza kushare pamoja na sisi pia tukapata nafasi ya kuweza kuona. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho kilikuwa kimetokea, nadhani mtakuwa mlipata hiyo chance ya kuweza kuona karibia kila kitu. All in all, taarifa za awali zilikuwa zinaonesha kwamba alienda pale kwa lengo moja tu. Lengo lilikuwa ni kuweza kufuatilia baadhi ya mali ambazo alizichuma pamoja na Harmonize. Aliandika again, akaonyesha pia picha ya kwa nje ambayo ilikuwa inasomeka kama Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha masuala ya familia, One Stop Center for the Probate and Family Matters, Temeke. Nimesoma haraka sana kwa sababu ya kile ambacho kimeandikwa, lakini alikuwa ameandika hivyo, na mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kujionea kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, na baadaye pia akawa ameshare kutumia akaunti yake hiyo mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye ameamua kulivalia njuga swala hili. Kama mnakumbuka wana Hasbillion, hii ni moja kati ya story ambazo tayari tulikuwa tushazileta kwenu, na mtakuwa ni miongoni mwa watu ambao mlipata time ya kuweza kuona pia yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Na mimi kazi yangu huwaga ni moja, kuendelea kuwasogeza karibu na update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na hiyo ikiwa ni moja kati ya hizo update ambazo nimezipokea. Hii issue itaendaje? Itaisha vipi? Harmonize yeye atasema nini? Na vipi kuhusiana na hizo mali, atazitoa ama nini kifanyike ili mambo yaweze kuwa sawa? Kaa karibu na Hasbillion, ama niko chini hii exclusive. The next time takuweka na hiyo. Paula tunajua ni miongoni mwa watoto wazuri kwa mjibu wa kile ambacho kinazungumzwa, lakini amerithi kwa mama. Of course Kajala ni mzuri. Watu wanajiuliza why, na uzuri wake kwa Makonde, anakubali kubadilisha dini, anakubali kubadilisha kabila. How this sound?
Kwani kuna cha ajabu? Wewe unavyodhani kuna cha ajabu chochote labda?
Hatujazoea kwenye kabila na vitu vingine.
Hapana. Sijaona ajabu yoyote kwa yeye Kajala kubadilisha dini yake wala kabila lake. Yaani sijaona chochote cha ajabu kwa kweli. Kwa sababu mapenzi watu wanasemaga mapenzi ni uchizi. Mtu akimpenda mtu kwa dhati huwa ana uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yake. Watu unaona wanaua, watu wanafanya vitu vingi, wanaiba kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine ambaye anampenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama yeye Kajala kubadilisha dini yake au kubadilisha kabila lake ni kitu kibaya, kwa sababu love is blind, na kila mmoja ambaye amesha kupenda kwa dhati atakuwa anajua kile kitu ambacho Kajala anakipitia sasa hivi au ambacho anaki-experience kiujumla. Kwa hiyo sijaona cha ajabu kwa kweli.
Kwa hiyo Kajala kujibebisha na kumwona Harmonize kama baba hata kama imemzidi umri, it's okay.
Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa kwa sababu hiyo ni heshima ambayo amempa yeye kama mwanaume. Kwa sababu yeye kama mwanaume anatakiwa kuonekana kama yeye ni, kwa sababu wanaume ni kichwa cha familia inavyo kwa mujibu wa tamaduni zetu. Kwa hiyo amempa heshima pamoja na upendo alionao juu yake, ndio maana ameweza kufanya yote yote aliyofanya.
Una mpenzi?
Hapana. Hapana.
Ukidate na mtu ambaye umemzidi umri, like mdogo wako fulani hivi anayekufuata, so sana by the way, ambaye ana hadhi ya kuingia kwenye mahusiano pia, kwa sababu sio umri like mdogo sana no, ambaye ana hadhi ya kuingia kwenye mahusiano kama my brother fulani hivi amekaa pale pembeni, ningetamani aonekane, sema ndo inakuwa ni ngumu sana. Unaweza kumuita baba ama zile baba ni za nini?
Zile baba zinatokana kwanza na heshima. Na mimi kama nikimpenda mtu na akawa ni mdogo kwangu kama vile ilivyo kwa Kajala na Harmonize, na kama nimempenda kweli na nimekubaliana naye, nitamuita baba ndio, kwa sababu yeye nitampa heshima yeye kama mwanaume, kwa sababu yeye ni kichwa cha familia. Yeah, kwa hiyo sidhani kama nitamdisrespect eti kisa ni mdogo kwangu. Hapana.
Say, Mwana Billion, mimi niongee nini tena? Maana kuongea naongea yeye. Uhalisia wa maisha ya Kajala na Harmonize, bahati nzuri uko kwenye industry, unaona mitandaoni, unaona anayoendelea, yale mahabati, kuna ule upendo ama ni kama sawa na vile nilivyofanya interview iliyopita, naambiwa Harmonize anatumia nyota ya Kajala na Kajala anatumia uzuri kuchota pesa kwa Harmonize. Wewe unaona nini?
Hapana, mimi sidhani kama nakubaliana na hilo, kwa sababu Kajala na Harmonize wote, kwa mfano Kajala ameanza muda mrefu kujulikana, hajaanza leo wala jana. Ana platform yake, ana yani mtiririko wake wa matukio na ustaa wake, yani ameutafuta kwa nguvu zake binafsi. Na Harmonize pia ametoka kutoka Wasafi mpaka alipofika ni kwa nguvu zake binafsi. Kipindi hicho Kajala hakuwepo wala kwenye maisha ya Harmonize, wala Harmonize hakuwepo kwenye maisha ya Kajala. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa ni superstar kivyake, na mwisho wa siku akakubaliana pamoja kuwepo katika relationship. Ni kama tu ilivyo kwa Nandy na Billnass. Yeah.
Unaamua kupiga ndege wawili kwa mpigo.
Ndio. Yeah, kwa sababu kila mmoja ana platform yake, ana maisha yake. Kwa sidhani kama Kajala wala Harmonize eti wanatumia nyota ya mwingine, hapana. Kwa sababu kila mmoja ametoka kivyake na kila mmoja anajiweza kivyake. Yeah.
No, bwana, ebu tuje kwenye uhalisia. Wewe binafsi, yupi ambaye unampa priority kubwa? Kudate na mtu maarufu ama na brother wangu ambaye sio maarufu?
Inategemea umaarufu na kutokuwa maarufu. Watu wengi wanaogopa sana watu maarufu, kwa sababu wanadhani kwamba watu maarufu waga wanataka tu drama, mwisho wa siku ujulikane na nini, relationship yenu inakuwa open kwa kila mtu. Ila kwa watu ambao sio maarufu, wengine pia wanapendelea, watu wengine hawapendi maisha ya, yani wanapenda low key tuseme. Kwa hiyo inategemea, sidhani kama inategemea na mtu mwenyewe anachokipenda. Kama anapenda kujulikana na kudate na huyo mtu, na pia mapenzi ya kweli ndio atadhihirisha kama hiyo, yani mtu kweli atadate, yeah, relationship yao itakuwa hapo kwa.
Binafsi wewe, maarufu ama kawaida?
Maarufu bado naogopa kwa kawaida.
Unahisi kwa nini unaogopa? Maybe kwa sababu pia hujiamini kama bado unaogopa. Kwa nini waogopa?
Kwa sababu mimi sipendi relationship ambayo ina shout kwa kila mtu, kila mmoja anaifahamu nadhani. Yeah. Kwa hiyo hata kama nikidate mtu maarufu ningependa tu keep it low key, yani iwe tu watu tu washangae mwisho wa siku.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.